Samahani babu, hapa hatufundishi tuition.
Oh, mama, kwa akili zako timamu, unaona sisi tunaulizia tuition hapa?
God have mercy upon us.
Samahani, labda ungeenda kuangalia huko nyumba ya jirani. Hapa kweli hatufundishi tuition.
Nyie twendeni ndani bwana. Hiyo huko hakuna tuition.
We mama, nepo basi ataka uchawa hapana. Sisi hatutafuta tuition hapa.
Hui, chawa! Mimi sio chawa. Basi jamani, huwa hatugai vipi? Nyi watoto si murudi.
Nyie, si unaona anti anaangalia kipindi chake. Huyo si anti, ni mami.
Hapa uondoki, unaondoka nenda wapi bila kuchukua watoto wako? Nataka mimi nifukuzwe kazi. Wewe uondoki hapa, uondoki.
Basi basi.
Hakuna kuondoka.
Mimi. Kwa nini naye anataka kuangalia kipindi gani? Chalalela chalala, okalela akala, kakarika kakama, kokofanto elefanto, bombabi.
God have mercy upon us.
Na wewe bibi Supu, nataka uangalie kipindi gani? Mimi nataka kuangalia movie za kichawi. Mtume! Fire, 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 fire.
God have mercy upon us.
Ehe, vipi hapa?
Bora mamangu umekuja. Hiki kipindi kwani umekitoa wapi? Na ni kina miguvu hicho. Kwani unakipikiaga ugali wa simenti? Eti mama umetokea wapi?
Nimetokea Mbeya kule kwa bibi Tukuyu.
Nilijua kumbe ni bogus.
Tusu. Em, nenda kaendelee na kazi.
Sawa dada.
Ehe. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Nimevileta hivi vitoto vya mume wako kwa ajili ya likizo. Nyie kila siku mnakuwa mnanilimbikizia mimi.
Na hao wawili mbona siwajui?
Wao wajui, lakini mume wako anawajua vitoto vyake vyote. Kwa hiyo pambaneni navyo na ni vikojozi balaa.
Lakini baba, hata kama umevileta likizo, ilitakiwa utoe taarifa, sio unavileta tu hivyo hivyo bila hata kutoa taarifa jamani.
Jamani. Lakini hapa si ni nyumbani kwa baba yao. Taarifa ya nini tena? Na kama unataka taarifa, basi wewe unaangalia ITV kila saa 2 usiku wanaonyesha taarifa habari.
Okay.
Au, kwa elimu. Tutaonana basi likizo ikishaisha. Mimi ngoja nikajigote.
Nyie simwache kuchezea remote.
Hatuwachi kwa sababu remote ya baba yetu.
Aya, acheni kugombana na remote na mweke hapo.
Kwani huyu ni nani? Nishakwambia huyu ni mami. Ni mama Kambo.
Ififiana au watu wazima wafupi?
Mimi!
Maajabu.
God have mercy upon us.
Halo.
Yes, niambie my dear.
Kuna wageni wako wako huku nyumbani. Fanya haraka uje. Ukichelewa zaidi ya nusu saa utanikuta, unakuta nimeondoka hivyo.
Wageni? Wageni gani tena?
Nimekwambia fanya haraka njoo utawakuta huku nyumbani. Ukichelewa unikute naondoka.
Ah, sawa. Hata hivyo mimi siko mbali na nyumbani. Niko hapa getini tu.
Ehe, fanya haraka ndo uje sasa.
See tomorrow, I want to baby. To me, I want to no. See tomorrow, I want to crazy. And I got in this stream.
Kissy face, kissy face.
Tomorrow, I want crazy. Don't mean.
Wewe. Imekuwaje nimegonga muda mrefu hujafungua mlango? Kwanza hii tabia ya kufunga milango umeanza lini wewe?
Hii sio mimi nimefunga mlango.
Hii mimi nimefunga mlango, kumbe kuna kibwengo humo mjini au shetani anafunga milango. Ni nani anayefunga mlango kama sio wewe?
Huyu ni hao hapo.
Mtoto amekuja. Nani kawaleta? Kubwa. Ila watoto. Haya, wamelala saa ngapi tena? Naila. Joan.
Supu. Queen. Ah, mke wangu.
Naomba uniambie watoto wawili ni kina nani? Maana mimi hapa namfahamu Naila na Queen. Ndio watoto wako ambao ulizaa na wanawake zako huko nje. Hao wengine je?
Mke wangu, sidhani kama hapa ni mahali sahihi kuzungumzia hizo mada. Tafadhali. Kama itakupendeza naomba tukazungumzie chumbani, please.
Umwe, zungumzieni hapa hapa ili ambao tujaanza mambo ya kikubwa tujifunze ili tusije tukaharibu hapo baadaye.
Alafu wewe acha kihelehele wewe. Acha kihelele, fuata kilichokuleta humu ndani. Mambo ya ombeombea acha.
Msobire, kalikuwa ni kaushauri tu.
Ushauri wako peleka Angaza, acha kelele. Ebo. Ebo.
Ehewe dada. Baba alisema hivi ushauri peleka Angaza. Huko Angaza ndo wapi?
Angaza ni sehemu tu wanaotoa ushauri na saa.
Basi huko ndo kuzuri tupeleke.
Hii, umo munganya angalelaga niwapeleke Angaza mkafanye nini?
Sisema anatoa ushauri na saa.
Ndio.
Basi peleke sasa. Wakishatupa ushauri na saa, ushauri wao tunauacha tunaondoka na saa.
Hii msinichanganye. Alafu nyinyi mnaniweka mimi kikatuni. Mtu mzima mnanifanya mimi kikatuni. Habari za kuniletea mambo ya kitoto mimi sitaki. Changanya. Yaani mna kazi ya kunichanganya changanya. Haijatoka hii mnakuja mnaleta hii.
Huyu vipi? Eti jamani, kwani hamtaki saa? Tunataka. Tunataka. Sasa nikachanganyikiwa.
Punguza jazba mke wangu. Haya mambo yanazungumzika.
Yanazungumzika kivipi? Naomba kwanza unaeleza watoto wawili ni kina nani? Maana mimi pale nawatambua watoto wawili tu, Queen pamoja na Naila. Hawa wengine vipi?
Okay. Pale kuna Joan pamoja na Supu ndo ambao watambui. Hao ni watoto ambao katika ujana wangu naweza sema nilizurura zurura nikateleza kwa bahati mbaya na mabinti fulani ndo wakapatikana. Na wale mabinti wamewapeleka pale likizo kwa mzee, so wakaona sio mbaya kuwaleta hapa likizo.
KP, watoto wengine tena. Likizo iliyopita umeleta watoto wawili. Likizo hiyo unaongeza tena watoto wengine wawili. Likizo inakuja sasa utaleta watoto sita wewe hapa.
Hapana bana baby, usiseme hivyo. Wale wamekuja ni kwa sababu mzee wangu ameshindwa kuamudu kukaa nao. Umeona? Kwa hiyo ndio maana amewaleta hapa likizo, lakini wewe mke wangu basi fanya kama unaishi nao kama watoto wako eh.
Wewe. Mimi siwezi. Siwezi kabisa, siwezi. Hem niache, mimi siwezi bana.
Sasa huwezi kitu gani wakati nimekwambia wanakaa likizo likizo kisha anaondoka makwao? Wewe kinachokushinda nini hapa?
Basi sawa mume wangu, tufanye hivi. Mwenyewe umekuja likizo na mimi niondoke nikajipe likizo. Vikiondoka nitarudi nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo mke wangu, usifanye hivyo.
Wewe hujui tu. Mimi siwezi kukaa hivi vitu vyako ni vitundu mfano hamna, yani vitundu sijawahi kuona.
Okay. Sawa, nisikilize basi. Na mkakati hapa. Nimepata shauri moja. Kuanzia sasa hivi, yani tuseme kuanzia kesho, vitakuwa vinaenda tuition kuanzia asubuhi, vinashinda huko vinarudi hapa usiku. Hapo vipi?
Hapo kidogo afadhali. Hapo kidogo nafuu. Mimi vile vitu vyako siwezi kukaa navyo nyumbani, yani siwezi. Bora viende tuition virudi jioni. Mimi siwezi.
Sawa, usinune cheupe.
Ah, bwana niache bwana.
Serikali.
Niache bwana, mtu unazaa kama nini yani unazaa yani huku watoto huku watoto, yani kila mahali unaacha mbegu. Sijui ukoje. Utafikiri nenda kazae ujaze ulimwengu uliambue peke yako.
Ukisikia kizaazaa ndio hiyo. Basi acha mimi ngoja niende nikawaambie kwamba kuanzia kesho vinaenda tuition. Mchezo umeisha.
Wewe. Eh. Njoo kwanza.
Nini naenda kuviambia kesho tuition nije.
Njoo bana.
Mwenyewe mnacheka cheka mkiniona kila.
Geuka bana.
Ha?
Ona.
Ha? Kudada deki. Vitanitambua hivi vitoto. Subiri. Wewe Joan. Wenzako wapi?
Wako kule. Usiruke. Luka na kudaka. Una hakika utanidaka? Ndio. Niruke usiruke. Ruka.
Hey! Mimi matatizo gani? Wewe umepandaje hapa? Na wewe unamwambia mwenzio huko unaweza kumdaka wewe. Mbona unamtafutia matatizo ndio kwanza mnasikia kwanza kuja likizo unanitafutia matatizo mnataka mvunjike miguu mimi nitafanya nini? Eh? Na Naila yuko wapi Naila? Naila yuko wapi?
Yule pale.
Mungu wangu we. Hey, hey. Yesu na Maria. Mama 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 mama. Wewe Supu. Unamwambia mwenzio aruko na mdaka, unaweza kumdaka wewe? Mbona mnanipa eka jamani nyinyi watoto? Na wewe Queen. Imekwaje ukapanda huko juu eh? Wazazi wenu wamekaa wametulia, wamerelax, mnakuja kuniletea mie kaeka. Si ningekuwa kama mama zenu mfanye hayo michezo. Naila shuka hapo. Fanya ushuke hapo. Yaani unapandaje kwenye hii TV hivi? Unajielewa kweli? Mna nyie panda hapa juu mnataka mwanguke mwanze kuumia umia miguu, mama yenu anipe mimi kae. Tusu! Tusu! Habari fanya haraka. Mtu hapa wewe. Hivi wewe wakati hawa watoto wanapanda juu ya mafriji wananing'inia juu ya TV yangu ulikuwa waoni?
Niliwaona.
Sasa kama unaona kwa nini ukuwakataza?
Lakini wewe unakumbuka wakati tunaingia ndani uliniambiaje?
Nilikwambiaje?
Uliniambia Tunsu, acha kielele, fuata vilivyokuleta humu ndani. Na mimi nikafuata vilivyonileta humu ndani, kiwemo kuosha vyombo, kupika, kudeki na kufua.
Okay, toka.
Hii, sasa mimi nimekosea wapi? Kata kumbonera, kata kumbonera.
Nimekwambia toka, toka.
Hii, haya ngoja niende sokoni.
Nani? Wewe hapa njoo. Njoo kaa. Njooni hapa. Njoo hapa. Unacheka mnafikiri mimi nachekesha. Kaa. Kaa vizuri. Kaa. Hivi nyinyi watoto, kwa nini mnakuwa tunda tundu namna hiyo? Eh? Wewe na yeye kipara. Kwa nini hamwe kama mwenzenu pale? Unaona alivyotulia? Ametulia. Hmm? Kwani mkitulia mnapungukiwa na nini? Eh? Si mnaona mwenzenu pale alivyotulia? Mnafikiri Joan hapendi kucheza? Eti Joan. Hupendi kucheza?
Napenda.
Si mnaona nyinyi mlivyokuwa na vielele? Joan yule pale ametulia, sio kwamba hapendi kucheza, bali Joan ametulia kwa sababu anaheshima na vitu vya watu wakubwa. Hmm? Joan, waambie mataira hao. Eti kwa nini umetulia uchezi kama wao wajinga wajinga?
Kwa sababu nimepupu.
Umepupu?
Ndio baba.
Umepupu wapi?
Hapa nilipokaa.
Yaani umepupu hapo hapo ulipokaa? Mungu wangu, yani ndio za mama kabisa. Yaani wewe si mtu mzima kabisa unajinyea wewe.
Nilibanwa.
Ah! Tusu! Tusu!
He, jamani, sasa nenda sokoni.
Oh my Lord.
Vipi mbona nasikia harufu hapa?
Sio hapa mtoto kajinyea.
Jamani, si ni mkubwa kabisa huyu. Alishindwa nini kuomba apelekwe chooni?
Sijui hata amepatwa na nini. Nisaidie basi kumnawisha.
Hapana bana, mimi ndo mambo ambayo siyataki na siyapendi bana. Mwambie Tunsu amnawishe, mimi sitaki.
Tunsu ametoka ameenda sokoni. Saidie. Hey, unacheka cheka nini? Na nikisikia mtu mwingine kajinyea hapa na wachapa. Hebu usimpige huko bwana, mwache usimchape. Mwache bwana. Ah. Nani wewe? Nikuone tena umepanda juu ya friji. Niwaone tena mnapanda kwenye friji, nikuone wewe umenipandia kwenye TV, nitawapiga mimi nitokee kwenye TV nipelekwe mitandaoni, nimepiga kitoto cha mtu hadi nimekizimisha.
Na hii TV ni vipi tena sasa?
Si hapa vitoto vilikuwa vinaning'inia juu ya TV. Can you imagine?
Sana mambo gani haya?
Sikilizeni hivi nduru. Kuanzia kesho wote mtakuwa mnatoka hapa asubuhi, mnakwenda kushinda tuition, mnarudi hapa usiku.
He baba.
Mwe, habari ndio hiyo. Sitaki maswali, sitaki mjadala juu ya hilo. Sasa nione mtu anabisha. Pole mama mtu.
Na bana kepi mimi siwezi. Yaani ndo kwanza likizo imeanza yani. Sasa mpaka likizo ijaishe mimi si nitakonda. Nishachoka.
Uvumilivu unahitajika.
Kama ni uvumilivu huo mimi sina jamani, nimeshindwa, siwezi. Huo uvumilivu mimi sina.
Lakini at least si nimeshakwambia, nimeongea navyo na wewe nimeshakuelekeza kwamba kuanzia kesho asubuhi na mapema vinaenda tuition, vinashinda huko, vinarudi usiku, vikiwa vimechoka ngoo, vikifika tu vinalala. Sasa hapo shida nini? Kweli.
Hata kama bwana, hata kama mimi siwezi.
Mimi nifanyaje sasa? Mimi nifanyaje? Nivibebe mgongoni? Kwani mimi nilitaka vije likizo? Mbona kama unanishusha mzigo wote mimi? Mimi nimefanyaje mimi? Ah, mwenyewe.
Dharura tujadili mambo yetu. Nitakuwa spika wa bunge. Hapana, mimi ndo nitakuwa spika wa bunge. Kikao kinahusu nini jamani? Wewe usiutulie, utajua huko huko. Twendeni pale tukafanye kikao. Jamani, tunafungua kikao kwa sala. Amen. Aya, nafikiri tusipoteze muda, twende kwenye mada. Mada ya leo. Je, ni sahihi kipindi cha likizo watoto kulazimisha kusoma au kipindi cha likizo ni kipindi cha watoto kupumzika baada ya masomo ya muda mrefu? Naona sio sahihi. We subiri, sijakuruhusu kujibu kwa sababu mimi ni spika wa bunge kwenye hiki kikao. Kwa hiyo mpaka nikuruhusu. Kama hivyo basi. Ongea, nimekuruhusu. Sitaki. Kamesusa. Mheshimiwa, taarifa. Azungumza na kukupa dakika chache sana. Je, ni sahihi wanafunzi kulazimisha kusoma wakati wa likizo? Mimi naona sio sahihi kwa sababu kipindi cha likizo shuleni hawatutaki na ndio maana wanaturudisha nyumbani. Cha ajabu na nyumbani pia hawatutaki. Wanatulazimisha kwenda kusoma. Kama hawataki sisi tuishi kwa amani, si waseme. Safi, umechangia vizuri sana Baby Soup. Haya, na mimi nachangia. Twende kazi cha kunani. Kipindi cha likizo tutakuwa umeenjoy kwa sababu inakuwa umeshasoma shuleni, hivyo chakui kusoma tena nyumbani. Safi. Na wewe Jani, mbona uko kimya? Mimi na wazo tofauti kidogo. Wazo gani? Mimi naona vipindi vyote inatakiwa tusome kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Kama elimu ni ufunguo wa maisha, kitesa kiko wapi? Si ndio hapa sasa. Jamani, mimi ni mchango wangu tu. Huo mchango wako kupeleka kwenye vikoba.
Nyie vindululu, mnajadili nini hapa?
Sisi kama sisi tumefikiria tukaona wanatuonea. Tena wanatuonea sana.
Mimi nawaonea?
Ndio.
Nawaonea kivipi labda?
Kipindi cha likizo ni kipindi cha kupumzisha akili, sio cha kusoma. Naunga mkono hoja. Mnaunga mguu.
Keleleni! Kipindi cha likizo ni kipindi ambacho mnatakiwa msome na sio kurelax.
Yaani shuleni tusome na nyumbani tusome jamani.
Ndiyo, kwa sababu elimu haina mwisho, ni kama bahari.
Na wanafunzi ni kama samaki. Na baba ndo mvuvi na mama ndo mpishi wa samaki.
Hey, keleleni. Ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba haya maisha ni kama soketi ya umeme na elimu ni kama balbu, taa. Ukisoma vizuri ukaja kuunganisha hivi vitu, elimu na maisha, basi hii elimu inaenda kuwa mwangaza katika maisha yako yote.
Lakini soketi hiyo hiyo ya taa ukizidisha mbwembwe tunapigwa shoti katika maisha yako.
Hey! Mnacheka si ndio? Hivi kwa nini nyinyi watoto hamna adabu? Kwa nini hamna adabu hasa pale mkubwa anapoongea? Mnapata wapi ujasiri wa kucheka nyinyi? Hamuoni mwenzenu Juani ametulia hapo? Eh? Katulia kabisa kistaarabu. Juani, emwambie Mataila kwa nini umetulia hivyo kipindi mimi naongea? Waambie.
Kwa sababu nasikia njaa.
Oho. Okay, sawa. Subiri chakula kinapikwa.
Sawa.
Lakini nyinyi watoto bado tunarudi pale pale. Inatakiwa msome kwa sababu elimu ndo kila kitu. Si mnaona jinsi wenzetu wazungu wanavyogundua vitu mbalimbali? Sasa vile vitu vile walivyovigundua hawajavigundua bure bure.
Wamevigundua kwa sababu ya elimu, na nyie sasa inawapaswa msome ili baadaye muje kugundua vitu vingi na mbalimbali, kwa mfano magari, ndege, mipira, sijui viwanja, mataa, mafriji, kila kitu hapa duniani kinagunduliwa kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo huwezi kugundua kitu chochote bila kupata elimu, bila kusoma.
Ehe, hapo hapo kwenye ugunduzi. Naomba kuuliza, mtu aliyogundua shule yeye alisoma wapi? Na alifundishwa na nani? Na kwa nini aligundua bila kusoma? Tujibu.
Mimi naondoka, baki na watoto wako.
Sasa unaenda wapi? Hey!
Jamani, kwa nini mnacheka nini? Sasa si mama Kambo kaondoka. Lakini kumbukeni, Mama Kambo ni mama. Mama Kambo anatesa. Lakini baba alitufundisha sio mama Kambo wote ni wabaya. Ndio jamani. Kama sio mbaya, mbona alikupiga? Hata hakunipiga. He, jamani, kumbe tunamsingizia mama wa watu. Wewe acha tumeshuka shuka. Sasa wewe unasema hujapigwa, kwa nini ulilia? Alinifinya mashavu tu. He! Makubwa haya.
Unaning'ang'ania ng'ang'ania nini jamani? Kaona watoto uliozaa peke yako si ubaki nao. Na mama zao jamani, si wapo wanakula raha tu, unanigandaganda mimi sitaki bwana, niache.
Zebu, please, nakuomba usiondoke please.
Kepi, mimi sitaki bwana, nenda kachukua mama za watoto uje ukae nao. Mimi siwezi.
Sasa kama wewe mwenyewe huwezi, mi peke yangu nitaweza jamani? Mi nitawezaje?
Nimekwambia mimi siwezi, nenda kawatafute mama zao uje uishi nao wale. Mimi siwezi kulea watoto wa watu bana, sitaki.
Lakini Zebu, tayari nimeshakwambia kwamba watakuwa wanaondoka asubuhi kwenda tuition, wanarudi jioni. Sasa hapo kinachokushinda wewe ni nini? Si uwe mvumilivu jamani, na likizo yenyewe hii ni fupi.
Yaani nivumilie kero zako. Hapo hapo nivumilie kero za watoto zako. Ah, mimi siwezi kwa kweli, hapana. Ah. Yaani unazaa huko nje watoto wanaletea. Mimi nimekuwa kama ufugelo wako vile. Ah, hapana bana aka.
Please baby, nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi niko chini ya miguu yako please. Baby, usifanye hivyo.
Ah, sitaki.
Baby, please.
Niache bwana. Ah.
Hello?
Kaka, kuna mgeni huku nyumbani.
Mgeni? Mgeni gani?
We njoo tu.
Sawa, nakuja. Baby, ona.
Nini?
Kuna mgeni nyumbani.
Kwa hiyo
Twende basi.
ah, kama siendi, nenda mwenyewe.
Sawa baby, kila kote ulikuta nyumbani.
Zebu, you so beautiful. Umeikamata kamata kamata.
Mzee baba, karibu.
God have
Wewe Joani. Vipi umekaa hapo? Mbona uendi kucheza?
Nasubiria soda.
Unasubiri soda? Wewe huoni soda ya mgeni? Tangu lini unakuwa na tabia mbaya mbaya za kusubiri soda wewe? Nenda kacheze bwana.
Mtoto, njoo uchukue soda.
Basi nimeshiba.
Niambie ndugu yangu.
Dusu. Dusu.
Abe!
Njoo.
Chukua ile begi peleka ndani kwangu. Niambie ndugu yangu.
Mzee, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kucheka. Nimekuja hapa kufuata deni langu.
John, nenda kacheze utupishe.
Siendi.
Ndugu yangu, naomba tuzungumze nje kidogo. Samahani lakini nakuomba samahani sana.
Zebu, you so beautiful. Umeikamata.
Ndugu yangu, ndo nini sasa vile kutaka kuniaibisha mbele ya mtoto pale jamani?
We bwana, hilo utajua wewe. Mimi nilichokifata hapa ni pesa yangu ya kodi na sio maneno.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba univumilie walau nipe mwezi mmoja wa kujipanga. Mi pesa yako nitakupa, mambo yangu sio mazuri ndugu yangu.
Hapana. Kama umeshindwa kuishi kwenye nyumba yangu na kulipia kodi, basi fanya uhame. Kwanza nimeshapata mpangaji mwingine ambaye atanilipa pesa nyingi zaidi.
Usinifanyie hivyo ndugu yangu, kumbuka mimi ni mpangaji wako wa muda mrefu sana.
Nisikilize, ninakupa siku 2 tu. Kesho kutwa uwe umeshahamisha vitu vyako humu ndani.
Wewe umelala kweli? John. John. We John wewe. John.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Ninakupa mwezi mmoja wa kujipanga. Uwe umenilipa kodi yangu ama uhame utafute nyumba nyingine ukaishi.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kunielewa na kunipa mwezi, ila nakuhakikishia kwamba hata huo mwezi hautafika. Nipe wiki 2 tu nitakuwa nishakupatia pesa yako. Mwezi mkubwa sana, mimi ndani ya wiki 2 tu nishakupa hela ndugu yangu. Asante sana kwa ukarimu wako. Asante.
Sawa, hakuna shida.
Zebu, you so beautiful. Umeikamata kamata kamata akili yangu, nikikutizama yani nakuona kama malaika, umeninyosha.
Why?
Jamani jamani, humu ndani kulina mapepo.
Mapepo kwa nini yani?
Yaani nimeweka mkojo wangu ulikuwa umejaa humu kwenye kisado ili nikamwage na kuta umepungua.
Mkojo?
Wewe umeamua kuninywesha mimi mkojo tena ndani ya nyumba niliyojenga mimi, si ndio? Sasa nasema hivi, uhame kwenye nyumba yangu. Ifikapo kesho asubuhi ninakuja na polisi hapa, nisikukute. Alafu kofia yangu pamoja na headphones ziko wapi?
Walichukua watoto.
Ah, Tunsu. Kwa nini unaruhusu watoto wachezee vitu vya mgeni? Kwa nini unaruhusu lakini?
Bosi, mbona unapenda kunionea hivyo? Mimi kosa langu liko wapi? Wewe uliniambiaje? Ukaniambia Tunsu, acha kielele, fuata vilivyokuleta humu ndani. Mimi nikafuata vilivyonileta, ikiwemo kuosha vyombo, kudeki na kufua. Sasa mimi vya watoto vinanihusu nini?
Nisikilize wewe bwana, mimi naondoka, kesho nisikukute.
Na mimi naenda kupata wangu, naondoka. Baki na vitoto vyako.
Jamani, viatu vyangu viko wapi tena?
Wamechukua viatu vyako tena?
Zebu, you so beautiful. Umeikamata kamata kamata akili yangu, nikikutizama yani na
Nipe mstari basi.
Yo, yo, yo.
Nipe mstari basi.
Kwa ngoja nikupe mistari.
Naona beti kubwa nini? Akuchupa la mgeni utaniambia nini? Nipe mstari basi.
Mimi ni mtu wa kazi.
Kazi.
Siwezi kuacha kazi bila kupata kazi.
Kazi. Kazi.
Kazi ni kazi. Sina hela, sina kazi. Afu niache kazi. Muulize alionipa kazi.
Kazi.
Hapo vipi?
Naruka tikitaka.
Yo.
Shule inanitaka.
Yo.
Baba anitake nauza mishikaki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nimemaliza. Nahesabu Kiingereza 1 2.
Wewe naongea Kiingereza, naongea Kiswahili. Mnachukua vitu vya mgeni mnaenda kuvaa. Toa toa. Wewe viatu vya mgeni, mnavaa viatu vya mgeni, mnachukua. Twende, twende. Muongoza nyumbani haraka, twende. Mke wangu, please nakuomba usiniache, naomba usiondoke.
Naondoka babu. Yaani hapa nilikuwa nakusubiri uje ili uone wakati nakusanya vitu vyangu. Sio kusema nimekubebea vitu vyako bure.
Please calm down.
Don't touch me. Nakusanya kila kilichokuwa cha kwangu naondoka. Unafikiri nachekesha mimi? Ngoja uone naondoka. Mwanaume gani una matukio kila kukicha? Aka siwezi mimi. Siwezi kabisa.
Ili shuka langu hili.
Wewe. Usinitafute ile shuka nimekopa kwa Muha.
Umekopa lakini ila si nilikuwa nalipa mimi.
Hata kama bwana usinichanganye bwana wewe. Kwanza jina niliandika la kwangu pale kwenye daftari la Muha.
Na hilo t-shirt hapo ni langu.
Ulinipa.
Nilikupa lakini sijakwambia lote lote.
Sikuachia hata kitu changu kimoja.
Hili shuka ni la kwangu, ulikopa wewe lakini mimi ndo nililipa. We, subiri. We. We mpuzi, ulikuwa unafanya nini kabatini?
Nilikuwa nacheza mchezo wa kujificha.
Aha, haukuona sehemu nyingine yoyote ya kujificha zaidi ya kwenye kabati, si ndio? Sasa leo nakunyoosha ili ikawe fundisho kwa wale vindululu wenzio kwamba humu ndani hatutaki watoto watundu. Zebu.
Oh, mtoto utaniua na pressure.
Na kuomba kwa hili tusaidiane, nisaidie kukamata hichi kitoto tukifinye kisawasawa ili wenzie wapate fundisho kupitia yeye.
Hilo limeisha hilo.
Tumkamate.
Umenigonga kwenye pua.
Yaani kiuno changu kinauma. Halo mzee. Njoo tu nakuomba uje uchukue hawa watoto. Mke wangu anaondoka, dada wa kazi kesho namtimua, na mimi mwenyewe nimepewa notice hapa kesho nahama hii nyumba. Kwa hiyo naomba unisaidie kuja kuwachukua hawa watoto.
Vipi baba, ndo kwanza siku moja.
Baba, yani wewe njoo tu, ndo hivyo, wewe njoo tu baba. Mimi sina namna nyingine yoyote, wewe njoo tu.
Kuvalia mkanda, shule naipenda, shule naipenda.
God have mercy upon us.
Eh.
Babu, babu, babu.
Eh, wow. Ha.
Kama nilivyokuambia mzee wangu, mimi hapa nimeshapewa notice kwa sababu ya hivi vitoto. Na kesho hivi ninavyokuambia ninahama hii nyumba. Kwa hiyo naomba unisaidie, unistiri, ukakae navyo hivi vitoto kwa hiki kipindi kifupi kilichobaki. Alafu mimi nikishapata nyumba utakuja navyo.
Hamna lolote. Unawakataa tu kijanja. Lakini haina shida. Mimi nitaondoka nao wote. Lakini baba jipange. Eh, andaa nyumba kubwa kabisa mwezi wa 12 nakuletea watoto wako. Tena usisahau na wale wengine wawili. Walete.
He? Wengine tena?
Ewa. Eh.
God have mercy upon us.
Wapo wantu ntulunzo konkuno inombo. Wapo sita mamangu nawaleta.
Unaharibu sasa baba.
Mm. Ah, nyie Coco Melon. Let's go. Haya, likizo ijao kubwa tunakuja nao.
Nendeni tu.
Eh, cha moto mnakiona.
Bye.
Eh.
Zebu, you so beautiful. Ah. Umeikamata kamata kamata akili yangu, nikikutizama yani nakuona kama malaika. Umeninyosha nyosha nyosha, akili yangu iko kwako tu. I know you are my lover, na kwengine siwezi kwenda. Zebu, kwako mimi napata furaha, umeniweza oh. Kwako mimi nishafika, siwezi rudi nyuma. Oh baby, I love you baby. Yeah. I love you baby. I love you. I love you baby. I love you baby. Oh, oh. Yeah, I love. Oh baby, je t'aime plus que tout. Oh bébé, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Oh baby, nitakupenda kama pete na kidole. Oh baby, nitakupenda. Walai, sijaona upendo kama huu unaonipenda KB, na pia najidai kwa sababu napendwa, napendwa. Oh.
KP, my life, KP, mon amour, KP, je t'aime, mon bébé, I love you,
I love you. KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP,
KP,